Kwingineko ni kuwa maafisa wa huduma ya wanyamapori nchini, yani KWS, wamewakamata washukiwa 11 wa ujangili wakiwa na kilo 100 za nyama ya wanyamapori katika kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati. Washukiwa hao ambao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Namanga wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu, wameshutumiwa kwa kula na kuuza nyama hiyo katika vituo vya kibiashara vilivyo karibu na eneo hilo. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS ambao walipashwa habari na wananchi waliwavizia washukiwa katika shamba la Kabogos katika eneo la Maili Tisa ambapo walikuwa wakifanya kazi ya shamba.
So sisi kama shirika la huduma kwa wanyama pori, yani Kenya Wildlife Service, tuko na jukumu ya kulinda na kuhifadhi wanyama, na hawa wenye tuliwashika washukiwa tutawapeleka kotini.
Sisi ofisa wa National Government Administration tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu ambao wanaishi mashinani, iwapo wanaweza kuona wananchi wengine ambao wanajihusisha kwa jambo kama aina hiyo, wanaripoti na sisi tunaweza kutake action